Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ, Pablo Montana right now on air. Nazungumza na nyinyi hapo Drama Gang. Bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inayohusiana na moja kati ya wasanii ambao wako katika lebo. Nazungumzia ile music label ya Kings Music Record. Huyu hapa bwana ni toleo jipya kabisa, tunaweza kusema hivyo, ni msanii latest katika lebo hiyo ambaye anakwenda kwa jina la TOMMY FLAVOUR. Sasa TOMMY FLAVOUR bwana, ni kwamba ameachia ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, lakini kitu kingine ambacho kimehappen ambacho kwa sasa hivi kimetake over katika mitandao ya kijamii, nazungumzia social network kama vile Instagram, ni kwamba issue nzima ya TOMMY FLAVOUR kuhusishwa kuwepo na mahusiano kati yake yeye na mwanadada ambaye ameshawahi kutoka kimapenzi na nguli wa mziki wa Bongo Flava, hapa si mwingine bali ni yule hasimu wa ALIKIBA, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, video ambazo zimesambaa Instagram, ambapo katika video hizo ni kwamba zinamuonyesha TOMMY FLAVOUR akiwa yupo katika swimming pool, yani akiwa anaogelea. Na hiyo video bwana ameiposti siku ya jana mapema tu, na baada ya kuposti video ile kuna video tena nyingine ambayo imepostiwa na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Official Lin. Sasa kitu ambacho kimehappen kama kawaida, wazee wa kuconnect dot, tukawa tumejua kabisa kwamba hii swimming pool huwezi ukajirekodi mwenyewe. Kwa hiyo hapa mchezo uliofanyika ni kwamba TOMMY FLAVOUR inavyosemekana ni kwamba yeye alimrekodi kwanza Official Lin, alafu na Official Lin naye pia akamrekodi TOMMY FLAVOUR chini ya maji kule, na inaonyesha kabisa kwamba hawa watu bwana wapo katika mahaba mazito, kwa sababu Official Lin alikuwa anasogea nini anamkonyeza, na kisha akawa kama anabusu hivi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu fulani hivi vinaendelea chini ya carpet kati ya Official Lin na TOMMY FLAVOUR. So kitu ambacho sisi hapa bado hatuja confirm kwamba ni mahusiano ya kimapenzi au kuna kazi mpya inakuja ndio imesababisha wawili hawa kuwepo katika ukaribu namna hii, lakini kitu ambacho nataka nikuletee au nikudondoshee uchukue kwa siku hii ya leo, ujue tu kwamba TOMMY FLAVOUR na Lin wako karibu, lakini hatujajua kama ni mapenzi au ni kazi. We mwenyewe hebu fikiria, hebu drop comment. Lakini ukitazama hizi video zinaonyesha kabisa kwamba Tommy alikuwa chini ya maji na alikuwa kuna mtu yuko chini ya maji anamrekodi. Hiyo video ameiposti Tommy. Na pia vile vile ukitembelea katika page ya Lini na video zote nimekusanyia hapa. Lini pia na yeye pia alikuwa chini ya maji na kuna mtu pia alikuwa akimrekodi. Inavyosemekana ni kwamba wote hao walikuwa sehemu moja. Kama unakumbuka mkasa wa Vanessa Mdee pamoja na yule jamaa anayekwenda kwa jina la Rotimi, na yenyewe pia ilikuwa hivi hivi, wazee wa kuconnect dot hapa hapa bwana, the latest on the spot, wazee wa kudondosha mapema kabisa inapotoka ya moto, tunakuletea, na kama ukiona imechelewa ujue kabisa kwamba tunaifanyia kidogo upelelezi au uchunguzi wa karibu. Cha msingi zaidi, dondosha maoni yako. Unazungumziaje kapo hii hapa mpya kati ya TOMMY FLAVOUR na Official Lin? Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu zaidi na channel yetu ukiwa kama Drama Gang. Bwana, hakikisha una subscribe na wewe pia ujoin Drama Gang. Hakikisha kabisa unakuwa karibu nasi kwa kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, the heavyweight MC right here, the heavyweight presenter. I'm out.